Union kwa kile ambacho amekizungumza.
Nilisikia jana tu kwenye vyombo vya habari, sijui msemaji yule kama hicho.
Msemaji. Okay, sasa leo hii mwenyekiti pia tumepata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na usajili huu ambao Simba mmeutambulisha. Wao wanasema kama Coastal Union hawautambui usajili huo na hawawezi kuendeleza uongo huu ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ni kama vile mmefanya usajili ambao ni batili. Kuna utaratibu ambao haujafuatwa mpaka hivi sasa kwa taasisi hizi mbili.
Hapana, Simba hawezi kutangaza mchezaji ambaye haina uhakika nao. Simba inafuata uweledi. Hoja yao Coast ni dhaifu sana, na hoja yao ni kwamba huyu mchezaji alitakiwa hela yote imeshalipwa 31 Mei. Hiyo ndio hoja yao kwamba 31 Mei ilikuwa imelipwa pesa kadhaa, ilikuwa haijakamilika. Sasa tarehe 17 Juni nilifuatilia documents jana, ndio wakaletwa barua pale kwamba hawatambui hiyo mkataba kwa sababu Simba alichelewa kumaliza kulipa. Sasa hiyo barua inakuja tarehe 17 Juni, wakati tarehe 10 Juni Simba alishalipa hela zote, alishalipa hela zote. Wao tarehe 17 ndio wanaleta barua kwamba hawatambui hayo makubaliano kwa sababu Simba eti haikuwa imelipa hela zote tarehe 31 Mei. Lakini cha kushangaza, hiyo barua yenyewe tumeona imeandikwa tarehe 14 mwezi wa 5. Deadline ya kulipa ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5. Barua hiyo ambayo imeletwa kwa email tarehe 17 ya tarehe 14 mwezi wa 5. Sasa tukajua hii pengine barua imekosewa. Unatoaje deadline ya kukataa barua ya nyuma kabla ya deadline? Lakini hiyo haitoshelezi. Huu mpira ni wa FIFA. Ukisoma kanuni za FIFA, klabu ikidefault kulipa inatakiwa ipewe notice ya siku 10 ya kutokulipa. Ina maana tarehe 1 mwezi Juni itakiwa Coast watoe notice ya siku 10 kwamba Simba lipeni, ndani ya siku 10 msipolipa itakuwa mkataba umevunjika. Hawakutoa notice, bali wakaibuka tarehe 17 kuvunja huo mkataba, na sisi tukawajibu. Nimesoma zile kwa sababu ilibidi nipitie nyaraka, tukawajibu tarehe 18 tukiwakumbusha vipengele vyote katika mkataba wa makubaliano ya uuzaji ambao ulisainiwa kati ya Simba na Coast. Tulikubaliana kwamba mchezaji huyo lazima aletwe kwa ajili ya medical test ndio mauzo yafanyike. Mchezaji huyo hakuletwa kwa medical test, alikuwa na timu ya taifa kule Indonesia, baadaye akaenda na timu ya taifa Zambia. Lakini pamoja na hayo kwamba hatukufanya medical test kama mkataba wa mauziano ulivyosema, tulienda tukalipa hela Coast zote mpaka Juni 10 tulipa hela zote kwa Coast, na mchezaji pia tukawa tumeshamlipa. Lakini tunajua haya yote ni kwa sababu kuna dili moja imekuja ya huyu mchezaji kuuzwa nje. Sasa hii dili ya kuuzwa nje haiwezi kasababisha mkataba uliofanyika uvunjike. Sisi tutafuata taratibu zote na dokumenti zipo, sheria zipo, na mpaka FIFA. Mpira huu ni wa FIFA, wala hauishii hapa Karume. Simba ni klabu kubwa. Leo tunatangaza mchezaji, tunaambiwa kwamba tumefanya ubabaishaji. Hili kwa kweli limetusumbua sana. Ni vitu ambavyo tunaviona ni vya ajabu sana katika mpira, na katika hali ya kawaida namna hii hatukutegemea hili litokee, lakini kwa sababu limetokea tutalikabili, kwa sababu tunajua taratibu zote za mpira na sheria zote za mpira tunazifahamu. Kwa kifupi, huyu mchezaji ameshasajiliwa, mikataba yote tunayo, mkataba wa mauziano tunayo, na kwa sababu pesa hizi hakulipwa mikononi, pesa zote za malipo na tarehe zote zilizofanyika Hata mawasiliano ya Simba na Coast yaliyofanyika yote vile ni vithibitisho, itajulikana nani anasema ukweli na nani anasema uongo.
Vithibitisho vipo.
Na hata hiyo klabu ambayo inataka kumnunua mchezaji, kama mkifahamu, ishaurini ije Simba tu, kwa sababu sisi tukishtaki kimnunua tutashtaki klabu zote mbili, sio tu klabu ya Coast, tutashtaki timu zote mbili, na rungu la FIFA wanalijua na mahakama ya mpira inajulikana. Itafuata sheria wala itafuata mahitaji ya watu binafsi. Kwa ukweli ndio huo, na sisi tuna dokumenti zote. Hivi kweli inawezekana Simba imtangaze mchezaji ambaye hana mkataba wala haijalipa hela?
Na
Kweli inawezekana hilo kweli?
utambulisho unakuwa haufahamiki na timu ile ambayo mmezungumza nayo.
Yaani kwamba sisi tumeamua kumtambulisha mchezaji kihuni tu? Hapana. Kama dili imekuja, tungesema tufikirie mchezaji hata kama haiko mkataba, tungeweza kuwafikiria kwenye 20% ngapi wanaweza kuwafikiria, lakini sio kwa namna hii wanavyotaka kufanya. Hii si uungwana, hii si haki,